Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko hadhuri hapa na leo tu mashallah tukiwa na mwamba hapa Sheikh Muhammad Hussein Wandoro, mwite swahibu tarehe, niko naye hapa na leo mada yetu itakayekuwa hapa mashallah itazungumzia alhabibi kullu muhdathatin bid'a. Hii hadithi alhabib inaita utata kidogo kuhusiana na kile kilichozuka baada ya mtume. Hili tu tufahamishe uhalisia wa hadithi hii na miamba waliobebea katika kuibeba hadithi hii. Karibu sana.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Nashukuru umeniuliza suala la hadithi hiyo, kullu muhdathatin bid'a, ambaye ni hadithi inaleta mkanganyiko katika jamii. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nitatabaruku kwa hadithi hii. Ni hadithi ambayo imeandikwa na wanachuoni wengi katika ulamaul hadithi, lakini mimi nitatabaruku na mwanachuoni mmoja tu, kisha hadithi hiyo tutaifahamu kwa fahamu za wenyewe, kwa fahamu za wenyewe, yani ulamaul hadith, wanachuoni wa hadithi wameifahamu vipi hadithi hii.
Allah Allah za wenyewe
Hadithi hii mimi nitumie kitabu cha Abul Husain Al-Imam Muslim Ibn al-Hajjaj ibn Muslim Al-Qushairi Naisaburi, ndiyo nitakayetumia kitabu chake.
taban. Allah Allah,
Ameiandika hadithi hii kwenye kitabu chake, nambari ya hadithi ni 867.
mashallah, 67.
800. Ninafanya hivyo ili kumsaidia mfuatiliaji na vijana wanaosoma katika ulimwengu wa sasa. 867 Al-Imam Muslim ameiandika hii hadithi, na nikuombe nilete na ile sanadi ya wapokezi wake kama alivyoanza mwenyewe akisema hadathana Muhammad ibn al-Muthanna.
Allah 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 Allah, tayyib,
Huyu ni mmoja katika wanachuoni na mashekhe wa Imam Muslim. Muhammad ibn Muthanna ibn Ubaid ibn Qais ibn Dinari al-Anzi Abu Musa al-Basri ni mmoja katika ulama al-hadith, na yeye ameipokea hii hadithi kwa mwanachuoni na shekhe wake Abdul Wahhabi ibn Abdul Majid al-Thaqafi Abu Muhammad, na yeye amepokea kwa shekhe lake Al-Imam Jafar ibn Muhammad Jafar Sadiq, na yeye Al-Imam Muslim amesema an abihi, baba yake Jafar ni Muhammad al-Baqir ibn Ali Zain al-Abidin.
ya salam, Allah, ya tayyib tayyib, ya Allah, ya salam, Allah
Huyu ndo amepokea kwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika wale wanachuoni wakubwa wa ilmu al-hadith, Jabir al-Ansari, Jabir ibn Abdullah al-Ansari ndo amesimulia hadithi hii.
sallallahu alaihi wasallam, ya Allah,
Ni ndefu, lakini kule mwishoni ndo inasema wa kullu bid'atin dhalalatun, wa kullu bid'atin, kila kilichozuka baada ya mtume ni upotefu.
msalala, la ilaha illallah,
Yani wenzetu wanatafsiri hivyo, kullu bid'atin dhalalatun. Hii hadithi hii, hili neno hili ndo wenzetu wanalitumia kila kilichozuka. Sasa wanatubabaisha kwenye yale mambo ambayo tunafanya sisi, ima ni maulidi, ima ni khitma na mambo mengi kwa kilma hiki cha kullu. Sasa hadithi hii mwalimu,
naam,
mimi nimlete mwanachuoni moja tu atusaidie hadithi hii.
tayyib tayyib,
Namleta alimamu Abu Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf ibn Muriyi ibn Hasan ibn Hussein ibn Juma ibn Hizam almaarufu bi Imam an-Nawawi.
Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah,
Ndio nakuletea huyu mwamba tusaidie hapa.
huyu mwamba huyu, Allah,
Kullu muhdathatin bid'a ni kila kilichozuka, kila yani bilumumi washumul, vyote vilivyozuka. Tumuulize Nawawi.
naam naam naam,
Yani si tuifahamu hadithi kwa fahamu ya wanachuoni. Mimi kuna suala huwa nawaulizaga watu, wakileta suala namwambia ala fahami man, kwa fahamu ya mwanachuoni gani?
tayyib.
Sasa hii hadithi sisi tusiifahamu sisi, ni wanachuoni wengi, lakini mimi namleta huyu,
Maana yake kwamba haya unayozungumza sio ya kwako, unazungumza na maktaba na miamba ambayo iliyofanya kazi.
sio kwangu mimi. Tweb.
Allah, tayyib,
Mmoja ni Alimami Nawawi, mwaka wa 631 amezaliwa mwanaume huyu, akafariki mwaka wa 600 1976 Hijiria.
Allah, tayyib, Allahumma salli ala tayyib.
Zamani sana.
Kitambo.
Chuma hiki kimefanya kazi kubwa ya dini. Anatuambia hii kulu ya hapa sio kila kwa kumaliza vitu vyote vilivyozuka, sio maana yake, sio hiyo. Akasema neno hili ni amun makhsus, ni kilima kinachoenea lakini kinazungumzia vitu maalumu, yani sio kila kwa ujumla wake.
Wake.
Maana yake ni kullu bid'atin sayyi'atin dhalalatun, kila kilichozuka ambacho ni kibaya ndio dhalala.
Okay.
Yani ni kullu muhdathatin sayyi'atin au kullu bid'atin sayyi'atin dhalalatun, kila kilichozuka ambacho hakiendani na mizani ya sheria. Na kwanza ni kuambia kitu kimoja, unaposema kullu bid'atin dhalalatin haujatoa hukumu ya jambo bado. Jambo lolote lazima ukalipime kwenye mizani ya sheria. Ima useme ni haramu, sio kwa kule kuzuka tu basi kiwa hakifai, sio hivyo, maana yake sio hiyo. Ndio maana nao wakasema naamun makhsus, naam, lakini inazungumzia vitu maalumu tu ambavyo, na akasema almuradun ni bid'atun madhmumatun, kitu kilichozuka lakini chenye kutukana na sheria.
Tayyib.
Walghalibu ni ghalibul bid'a, bid'a nyingi ndio dhalala, lakini sio kila kilichozuka ni upotofu. Nataka nikuletee hadithi moja ya Mtume Muhammad.
Sallallahu
Kama tutatafsiri hivyo, basi tutatoa vitu vingi na tutawaingiza watu wengi makosani. Kuna hadithi ambayo ameandika al-Imam Tirmidhi, Abu Isa Muhammad ibn Isa ibn Saurat ibn Musa ibn Dhahak almaarufu Imam Tirmidhi, ameandika hadithi katika nambari ya 2786.
ya salam. Ya salam.
2786. Kuna hadithi ya Mtume yasema kullu ainin zaniyatun, kila jicho ni lenye kuzini. Kullu ainin zaniyatun. Ikiwa tutatafsiri neno kullu kwa kumaliza kila kilichodhifiwa kwenye kullu, basi tutaingiza vitu vingi makosani. Kullu ainin zaniyatun, kila jicho ni lenye kuzini. Maana yake hata macho ya mitume ni yenye kuzini. Sasa maana yake kuna neno kullu pale mwalimu, yani ukiitumia hii kullu kwa maana sisi Ahlus Sunna wal Jamaa na wafuasi wanachuoni waliotaja kama kina Imam Nawawi, hii kullu sisi hatuimalizi kihivyo.
La ilaha illallah. Naam, naam.
Ni kullu ambazo ni baadhi ya vitu, sio kila kilichozuka. Sasa tukae kwenye hiyo hadithi, kullu ainin zaniyatun, kila jicho ni lenye kuzini, kila jicho ni lenye kuzini. Manabii si wana macho?
Naam.
Sasa macho ya manabii yanazini? Jicho la Mtume Muhammad kwa akili yako, acha hata nasu yoyote, litakuwa linazini jicho la Mtume? Kwa sababu kuna kullu. Yani ukiitafsiri kullu kwa maana hiyo utaharibu vitu vingi sana, na ndio utaona hata hiyo hadithi niliyotaja hii ya Imam Tirmidhi walivyoieleza kina wale waliosherehesha kitabu hiki cha Imam Tirmidhi Al-Mubarakafur, akasema ni kullu ainin nadharatin an shahawatin zaniyatun, kila jicho lililotazama kwa matamanio hilo ndio limezini. Sio kila jicho kwa mujaradi wa kullu basi lio limezini, hapana. Na utaenda kuangalia kwenye Faidul Qadir ya Al-Imam Al-Munawi, na yeye amesema ni kila jicho ambalo limetazama kwa matamanio, jicho hilo ndio limezini. Sasa ile hadithi ya kullu bid'atin dalala, sio kullu kwa maana ya kila, ni kullu bid'atin sayyi'atin dalalatun, kila bidaa ambayo ni mbaya hiyo ndio upotofu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, ni mambo mazuri kweli kweli, na niko na mwamba hapa kama tulivyoeleza kwamba leo tunaelezea ama leo Sheikh anaelezea hapa kwamba neno kullu ametuambia hapa sio kila kullu peleka mahali ambako si sawa sawa. Sheikh Muhammad, tukushukuru kwamba umetufafanulia vizuri hapa na ukatueleza baadhi ya miamba iliyoeleza kwamba sio kila kilichozuka ni upotovu. Ukatuambia hapa kitu upotovu ni kitu kibaya, manake hakiingii katika sheria, manake imevuka mipaka ya dini, hicho ni kibaya, kama kumwasi Mwenyezi Mungu, kama ulivyoeleza hapa katika macho, ukabainisha katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam, naam.
So kila macho yanaweza kuzini, kila macho kuona ni yenye kuzini, hapana.
Umetueleza vitu vizuri hapa, Mungu akubariki kila la kheri.
Amin.
Sasa hapa kwenye utata kidogo,
Naam.
umetueleza katika mambo ya kullu,
Naam.
kitu kilichozuka. Tufahamishe kidogo manake kilichozuka, manake ni kile ambacho mtume hakukufanya yeye, ama wakati wa mtume yeye hakufanya kitu, ila mtume aliona jambo limefanyika kwa watu wengine asiokuwa yeye. Je, mtume alikataza na yeye ni kullu?
Naam. Hii kullu ni swali zuri umeniuliza. Kuna vitu ambavyo vimefanyika na mtume akaviridhia, vile vinaingia kwenye sheria. Sasa wenzetu wanavyoitumia hii kullu, huwa wanaanzia suala lolote ambalo limefanyika baada ya mtume ni dhalala. Lolote ambalo limefanyika baada ya mtume ni dhalala. Hapa na wakiitumia hadithi hii, ndio mimi nilikuwa najaribu kuonyesha namna walivyoelewa wanachuoni hii neno, na vimefanyika vingi, vimefanyika vingi baada ya mtume. Sasa vikingi, Al-Imam Al-Bukhari ameandika katika hadithi ya 912, 913, 915, 916. Yani nataja hivyo watu wakafuatilie. Alipokuwa anazungumzia milango ya adhana iliyoongezwa wakati wa Uthmani, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na adhana na ikama, lakini miji ilipotanuka, watu walipoongezeka Madina, Sayyidina Uthmani sahaba ameongeza adhana ambayo haikuwepo wakati wa Mtume. Tena Imam Bukhari ameweka vizuri, anasema adhana imeongezwa ambayo haikuwepo fi ahadi nabii, kipindi cha Mtume Muhammad. Sasa ukitumia hii kullu kwamba chochote ambacho kimefanyika baada ya Mtume kitakuwa ni upotofu, basi utamuita Uthmani ni mpotofu. Sayyidina Uthmani sahaba aliyeongeza adhana, na nimekuashiria nambari za hadithi 912, 913, 915, 916 katika Sahihi al-Bukhari ya Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ja'fi al-ma'ruf bi Imam al-Bukhari, ametuwekea kwamba Uthmani aliongeza adhana ambayo haikuwepo wakati wa Mtume.
Taban. Ya Allah. Ya salam. Ya salam. Allah.
Yeye alipoona watu wameongezeka, sasa akaongeza adhana nyingine inaadhiniwa Zaura. Zaura ni jengo lilikuwa refu sana pale sokoni Madina. Watu wako sokoni pale, mtu anakwenda kupiga adhana pale, inapigwa adhana ambayo haikuwekwa wakati wa Mtume, haikuwekwa wakati wa Abubakari, haikuwekwa wakati wa Saidina Umar. Hayo yote ameandika Imam Bukhari kwamba hayo hayakuwekwa wakati wa Mtume, hayakuwekwa wakati wa Saidina Abubakari, hayakuwekwa wakati wa Saidina Uthman. Lakini akaongeza Saidina Uthman adhana ambayo imeadhiniwa siku ya Ijumaa. Hii haikuwekwa wakati wa Mtume. Ndio maana Imam Nawawi akasema hii kullu si kila kullu inamaliza. Yani ni kullu kwa maana ya baadhi ya vitu ambavyo vyenye kukhalifu sheria, hivyo ndo dhalala. Na akatoa ushahidi wa aya ya 25 katika Surat Al-Ahqaf. Al-Imam Nawawi akaweka aya ya 25 katika Surat Al-Ahqaf katika kuonyesha sio kila kullu inamaliza. Akaelezea ule upepo ulioangamiza watu wa Hud, Hud ibn Abdullah kule Yaman. Ule upepo Allah ameueleza tudammiru kulla shay'in, upepo ule ukawa unaangamiza kila kitu. Sasa kila kitu pale sio maana ya kila kitu. Ingekuwa ni kila kitu kwa kumaliza, hata Hudu angeangamizwa, hata mbingu zingeangamizwa, hata ardhi ingeangamizwa.
Kabisa.
Sasa sio kulu kwa na hii Nawawi ndo anasema hivyo, sio mimi. Yaani Nawawi ndo anaeleza kwamba ile kulu sio kila kulu inamaliza. Akaleta mfano wa aya hiyo mwalimu, aya ya 25 Sura Al-Ahqaf. Nawawi ndo anasema hivyo. Akatoa mfano wa kuonyesha sio kila kulu inamaliza. Aya ngapi ametoa? Ya 25 katika Surat Al-Ahqaf, alipokuwa anaitafsiri hadithi ya 867 niliyoitaja katika Sahihi Muslim. Ameleta aya hiyo kwa maana kama kila kulu inamaliza, basi ule upepo ungemwangamiza hata Hudu, ungeangamiza hata mbingu. Maana ni kula shay'in, tudamiru kula shay'in. Na mifano kama hiyo iko mingi sana kwenye Qur'ani. Nikuletee mfano mwingine, ni aya ya 260 katika Surat al-Baqara, wakati Ibrahimu alipomwambia Allah, arni kaifa tuhil mauta, Allah hebu nionyeshe vipi utahuisha wafu. Allah alimwambia chukua ndege wanne, katakata, changanya changanya, thumma ja'al ala kulli jabalin juz'a, kisha hizo ndege weka katika kila jabali, weka kipande, weka sehemu. Yani hizo ndege ukizazichinja ukachanganya changanya zile ndege nne, si ndio? Kisha sasa vipande Sehemu, vifungu, weka katika kila jabali. Ikiwa ile kulu tutaitafsiri kwa kumaliza, Ibrahim mpaka leo angekuwa bado anatembea. Maana majabali ni mengi duniani, au sio mwalimu?
Naam, naam.
Yaani ingekuwa na ala kullu jabali, kwa maana kullu ya kumaliza majabali, sio ni kullu jabalin min aljibali haulaka, kila majabali yaliyokuzunguka hapo, alafu ndo uite uone zile ndege zinakuja. Ingekuwa ni kullu jabali, kullu inamaliza kama wanavyomaliza jamaa zetu. Yaani Nabii Ibrahim majabali ya huku Kondoa tu asingemaliza. Toka wakati huo ingekuwa bado anatembea.
Tembea mpaka leo.
Na hata zile ndege nne zingekuwa zimekwisha, angeendelea kukamata ndege wengine tena. Kwa hiyo hata lile lengo lake la kuona zile ndege zitakapofufuka lingefeli tena.
La haula.
Lakini alielewa kulu ya pale ni majabali yale yalikuwa imemzunguka pale, na watu wa tafsiri wakasema ni majabali manne tu aliweka, wengine wakasema ni majabali saba aliweka. Kwa hiyo kulu mwalimu, ile kulu bid'atun dhalala sio kulu ya hivyo, ni kulu ambayo inazungumzia baadhi ya vitu vyenye kukhalifu sheria. Au nikuletea aya nyingine tena ya kulu kuonyesha sio kila kulu inamaliza.
Naam.
Nikupeleke wakati wa Nabii Musa ibn Imran ibn Yasuhir ibn Mahif
Taban.
ibn Lawi ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, wakati wanasafiri na mwalimu wake Khidri Bali ibn Malkan ibn Falikh ibn Abir ibn Shalikh ibn Arfakhshad ibn Sami ibn Nuh.
Yalla yalla yalla.
Wakati Musa ametoboa na Khidri ametoboa lile jahazi, Musa salimlaumu. Baadaye Khidri akaamua kumfafanulia lile jahazi kwa nini amelitoboa, akasemaje? Amma safinatun fakanat limasakin ya'maluna fil bahri faaratu an aibaha wa kana warahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Mbele tunakokwenda, Bali ibn Malkani anamwambia Musa, mbele tunakokwenda kule kuna mfalme Fedhuli Jabari Hudadu ibn Budadu jina lake huyo bwana, ya'khudhu kulla safinatin, anachukua kila safina, kila jahazi, ghasban, kwa kunyang'anya. Sasa ingekuwa ni kila jahazi, sasa Khidri alikuwa anatobola nini? Si hata hilo lingechukuliwa tu, kwa maana ni kullu safinatin salihatin, kila jahazi lililozima ndio yule jamaa anachukua kwa kunyang'anya.
Kabisa kabisa.
Sasa yule jamaa alitoboa lile kwa sababu yule jamaa alikuwa hachukui yale mabovu.
Mabovu.
Sasa lakini pale kuna neno kullu safinatin.
Naam, naam.
Sasa kullu safinatin ukitafsiri kullu kwa maana ya kumaliza, basi yule jamaa alikuwa anachukua mazima, mabovu, kila jahazi.
La ilaha illallah. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, tunaendelea kustafidi na haya ni mambo ambayo yanaendelea kwelikweli hapa kwa mwamba huyu Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana. Na mimi mpenzi mtazamaji unaendelea kufuatilia vitu ambavyo vinavyoendelea hasa katika utata wa dini, katika hili neno kullu. Unaamini sasa unaendelea kupata ilmu. Usikupuke tu kuchukua elimu. Chukua elimu kwa mipaka yake. Na hii ndio elimu sahihi. Unatakiwa, na shekhe hapa ametaja vitu muhimu. Wewe usibishane na vitu, nenda katika vitabu. Watazame hawa ambao waliwataja. Shekhe wangu tukushukuru sana. Tuweze.